Mahakama ya Juu imebatilisha uchaguzi wa mbunge wa Wajir Magharibi Ahmed Kolosh. Aidha, mahakama hiyo imetoa maamuzi ya kesi zingine sita za uchaguzi wa mwaka uliopita. Mwaka sio mwaka.
Wakazi wa eneo bunge la Wajir Magharibi watalazimika kurudi kwenye debe baada ya mahakama ya upeo kubatilisha uchaguzi wa Mohamed Ahmed Kolosh. Mahakama iliamua kuwa uchaguzi huo haukuwa wa huru na haki. Katika upinzani wa kiti cha ubunge cha Marakwet Mashariki baina ya Sami Kemboi Kipkeu na Bowen David Kagongo, mahakama ulishikilia uamuzi wa majaji wa mahakama ya rufaa na kusema kuwa uamuzi huo haukuwa na dosari. Vilevile, mahakama imetupilia mbali uamuzi wa mahakama ya rufaa iliamuru uchaguzi wa kiti cha ubunge cha Gatundu Kusini kurudiwa. Kadhalika, mahakama imeshikilia kuwa uchaguzi wa Anne Wanjiku Kibe ulikuwa wa haki kinyume na alivyodai Clement Kungu wa Ibara. Aidha, seneta wa Lamu aliponea kurudi kwenye debe baada ya mahakama kushikilia uamuzi kuwa ushindi wake haukuwa na dosari, kinyume na uamuzi wa awali wa mahakama ya rufaa ya Mombasa iliyotaka uchaguzi huo kurudiwa. Waliopata ushindi wa kipekee katika kesi hizo ni pamoja na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino dhidi ya mpinzani wake Francis Mureithi na Chris Omulele wa Luanda dhidi ya mlalamishi Apungu Arthur Kibar. Huku hayo yakijiri, kampeni za marudio ya uchaguzi wa eneo bunge la Embakasi Kusini zimeanza kushika kasi. Julius Mawathe aliyepoteza kiti hicho kupitia uamuzi wa mahakama amefungua uwanja wa kampeni za uchaguzi mdogo unaonuiwa kufanyika tarehe 5 Aprili mwaka huu.
Tutafanya kazi pamoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kama rais wetu. Sisi sote tumeungana. Nataka tuotupia hapa Embakasi South tuoneshane muungano, ndiposa tupige kura ama tujitokeze tarehe 5 tuoneshane kweli tuko na handshake.
Agnes Oloka Chola, Runinga ya Citizen.